Semaga Mungu ni fundi, wanamaanisha Mungu ni fundi. Yaani Mungu kuna viumbe anaviumba, sijui waga anawaza nini. Ndio wewe hapo sasa. Yaani kila napokutazama najikuta siishi hamu kwako na utundu sasa ulionao. Nakupenda mpenzi wangu.
Hata wewe pia sio haba. Na sijui umejifunzia wapi. Najisikia raha sana kuwa naye.
Unasema kweli ana?
Kudanganya nini mimi sasa?
Wow. Sasa wewe jiandae nikusindikize. Unajua mama mkwe wangu kule. Asijakaanza kama siku ile.
Leo sirudi nyumbani. Na kesha na wewe.
Kivipi sasa? Huoni kama itanipa shida?
Usijali kuhusu hilo. Furahia siku nzuri kwako. Na leo nataka ule chakula kingine toka kwangu.
Hapa kuna kitu natamani unisaidie kwa sababu na imani wewe umetutangulia kuzaliwa, kwa kuna vitu vingi unavijua kuhusu ndoa. Kwa hiyo hebu naomba tuongezee kitu kabla tujaingia kwenye haya majukumu.
Zio ndugu yako anataka kuoa, anataka kuoa kwa harusi au anataka kuoa kawaida?
Brother, hapa nazungumzia masuala ya mpunga, harusi.
Ah, kama masuala ya mpunga, mimi nadhani kama ni masuala ya mpunga hapo shida hakuna. Hatua ya kwanza kabisa kabla hujafanya chochote ndio kwenda kukutana na wazee wa kanisa. Ukishakutana na wazee wa kanisa, wao watatoa mpangilio mzima wa jinsi gani ukatoe mali.
Oe Justin,
Eh,
ni aje mzee wangu?
kama kawa.
Da, sasa mwanangu hapa imekuwa kipengele. Huyu demu anagoma kuondoka, sijui unanisaidiaje.
James. Unashindaje kumwambia aende bana? Sasa wewe unafikiria mimi ndalala wapi?
Amekataa kaka, yani da, amenichanganya sana.
Kwa hiyo
Mimi naomba ukalale kwa mshikaji mwanangu, alafu kesho mapema mimi nilindie aibu hiyo.
msikia, mimi siendi kwa washikaji, nitalala guest. Ila utalipia wewe.
Sawa kaka, nashukuru.
Na kesho asubuhi nitakiwa niwahi kazini. Kwa hiyo fanya hii maana.
Da, poa.
Alafu ndugu yangu James, wewe tu kila siku wewe.
Kaka,
Ah, okay, poa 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 poa.
fresh.
Kwani vipi?
Tuendelee brother, tuendelee na story, achana huyo.
Kwa hiyo sasa ukishaenda kwa wazee wa kanisa, wale wazee wa kanisa watakupa mpangilio mzima kwamba uanze na kipi na ufate na kipi.
Sasa
Nadhani utaratibu wa mambo ya mpunga ndio unaweza kuendelea zaidi.
au sio? Sasa.
Oh, nani? Oh. Oh, nani? Oh, nakuja.
Vipi?
Ah, safi, naona mapema. So, yeah, acha tuongee one time hapa nje.
Hebu tumia akili yako mwenyewe. Yaani geto kwangu nikazungumzie nje, ulikuwa ni lazi? Nimekuchoka. Nimekuchoka bana. Kwa nini usitafute geto lako mkawa huru na mpenzi wako? Nini? Nisikie. Ani
Ah, unaenda kuharibu sasa kaka.
Anaharibu nini? Kumbe wewe ni muongo hivyo? Eti wewe ni wa kunidanganya mimi?
James, ni heri umwambie ukweli mwanamke ili akubaliane na ulivyo. Mara nyingi nakwambia, ona sasa matokeo yake. Moto ndo uwasha moto. Na imani leo utauelewa ule msemo wa sikio la kufa halisikii dawa.
Sio mahali hapa Justin, sio mahali hapa.
Hatimaye nimeelewa. Naona baba mwenye nyumba kila kitu anaelewa kilipo.
Wa. Justin.
Nataka kuwahi kazini, unajua, nimekwambia toka jana.
Ah, sasa mbona unataka uvue nguo mbele ya shemeji yako tena mzee wangu?
Oya, mimi inanihusu nini? Inanihusu nini?
Sio kweli mzee wangu, sio kweli. Sio poa mzee wangu.
Oya brother, nimekubeba sana yani. Unajua nimekufichia mengi. Unawadanganya watoto wa watu. Hebu jaribu kuwa na kwako. Mimi nikiendelea kubeba wewe au utatafuta geto lako mwanangu.
Basi tukaongea tu nje mzee wangu.
Hamna kitu kama hicho. Nataka kuwahi kazini unajua. Nilikwambia toka jana.
Wa basi. Basi one time basi. Nje hapo one time dakika kadhaa tu mzee tunatoka, dakika kadhaa tu tunatoka.
Oya James, mimi siwezi kuzungumza nawe nje. Afu kwa nje mimi nakujazia watu mwanangu, niache basi nibadilike niende kazini vipi?
So fair mwanangu. Alafu mimi na wewe mbona kitambo, sio kufanya na mambo kama haya. Justin, yani kwa nini tufikie huku mwanangu, yani finally mwisho wa siku hivi?
Unashindwa hata kuongea. Unajua siamini eh? Kumbe ndo maana hata kikombe cha maji tu ya kunywa ulikuwa hujui ni wapi uliweka. Ni kwa sababu sio geto lako, si ndio? Sasa ni kwa nini ukaendelea kuniaminisha? Mwanaume muongo wewe.